Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tupeane update mbili tatu ambazo zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way, tuko na GIGYMONEY na GIGYMONEY bwana, siku za hivi karibuni, siku mbili tatu nne, ameonekana kuwa ni mwanadada fulani hivi ambaye watu wengi hawaelewi nini ambacho kimemkuta, unajua zile na jumbe ambazo sasa hivi anakuwa anazituma mwanadada huyu ni kama zile zile ambazo mwanadada Hamisa Mobetto alikuwaga anazituma kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu mwisho wa siku akaja akasema kwamba yeye na mapenzi ndo basi tena.
Yeah, of course. Kabisa. Kweli.
Unaona eh?
Yeah.
Kwa hiyo kama Karima Story anavyosema kwamba wakina Zari wanavyong'ang'ania kurudi kwa Diamond, kuna wengine ambao wanaachana na mapenzi.
Wanachana kabisa mambo ya mapenzi, mapenzi hawataki tena kuingia kwenye uhusiano wote.
Eh?
Ya Hamisa mwenyewe alithibitisha na mpaka sasa hivi Hamisa yupo kimya sana.
Yupo kimya. Leo tu ndo nimemwona bwana ameposti anaongelea kuhusiana na watoto na hisi anagusia, alitaka kugusia ujumbe wa Zari, unajua zile na mwanadada GIGYMONEY bwana, baada ya kuwa sasa ameposti hizi jumbe mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story, akaja kaposti picha moja hivi ambayo akasema kwamba jamani, hebu tuchagueni wanaume wa kuzaa nao.
Yeah, no. Kuhusu watoto. Ule ujumbe wa Zari, yeah, of course. Yeah.
Sasa shabiki mmoja hivi akaja akamwambia shit na akamjibu vile vile shit.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kutokana na situation hii ambayo GIGYMONEY anayo, majibu yake ya hasira, vitu ambavyo anavifanya inaonekana kama vile jamaa ana mgogoro kwenye mahusiano yake, unajua zile.
Yeah, kweli kwenye mahusiano yake kabisa.
Na tunafahamu siku za hivi karibuni aliingia katika mgogoro yeye pamoja na mshikaji wake yule Mnigeria yule, unajua zile, na wakafukuzana mpaka nyumbani, lakini sasa hivi mambo yamekaa shwari, jamaa amerudi.
Alikuwa na mshikaji wake. Ah, okay. Yeah. Asharudiana sasa hivi namuona anaamka hadi usiku anampikia msosi.
Jamaa amerudi saa 8 za usiku.
Analalamika bana, mume wangu anataka kula saa 8 usiku jamani mpikie.
Mimi nifanyeje?
Uje anauliza, je, unaweza kumpikia mume wako saa 8 usiku naamka? Unaona kwamba afu anasema ukikataa kumpikia na kunyima vitu kama vile.
Yeah. Yeah.
Aliongea mambo mengi sana siku hiyo.
So GIGYMONEY bwana ameweza kuandika jumbe mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ngoja tukusomee kama zilivyoandikwa. Wa kwanza hapa anasema kwamba God removes people from your life because he had a conversation that you didn't hear. Anasema kwamba Mungu watoa baadhi ya watu katika maisha yako kwa sababu yeye anasikia maongezi yao yale ambayo huwezi kuyasikia. Akaja akasema kwamba your ego may hurt me but trust me my attitude can kill you. Unaona kwamba ubinafsi wako unaweza ukaniumiza mimi, lakini niamini mimi kwamba malengo yangu yanaweza kakuua wewe. Mwingine tena akaja akaposti tena akasema kwamba never regret being a good person to the wrong people. Your behavior say everything about you and their behavior say enough about them. Unaona kwamba usijutie kuwa mtu mwema au kuwa mtu mzuri katika kundi la watu wabaya, kwa sababu tabia yako inasema kila kitu kuhusiana na wewe, na vile vile tabia zao zinaelezea kila kitu kuhusiana na wao. Akaja akasema kwamba we don't meet people by an accident. They are meant to cross our path for a reason. Kwamba siku zote waga tukutani na watu kwa bahati mbaya au kwa ajali, lakini iko hivyo au wako wamepangiwa kupita katika njia zetu kwa sababu maalum au kwa sababu fulani. Unaona? Mwingine tena akaja akasema kwamba I'm mentally and emotionally tired for people wasting my time. I'm not even sad. I'm just akamalizia. Huu ni ujumbe kidogo au kwa fresh, ni matusi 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 kidogo.
Okay.
Kuna hii hapa nyingine anasema kwamba a female will boss up so much after a heartbreak. Her ex don't even be her type anymore. Mwingine hapa anasema kwamba he knew exactly what he was doing to you. He just didn't give a kamalizia matusi kidogo jamani. So kama wapi hivi anasema kwamba siku zote mwanaume siku zote mwanamke ataumia jinsi ambavyo anaachwa labda na mpenzi wake, au sio?
No, mpenzi wake.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, huyo mwanaume atakuja kuwa si type yake kabisa. Unaona? Mwingine anasema kwamba your boundary doesn't need an apologize, kwamba siku zote mipaka yako waga hahitaji
Msamaha.
kuomba msamaha, au sio?
Kweli.
Au kuomba radhi, kwamba bwana, mpaka wako siku zote hauhitaji kuomba radhi. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba never be too much available for someone otherwise you will lose your importance, kwamba usiwe unapatikana sana kwa mtu, usiwe kila kitu kila saa kila siku upo kwa ajili ya mtu.
Anasema kwamba otherwise au vinginevyo utakosa hiyo thamani yako.
Yeah.
Unajua zile. Kuna mwingine akasema kwamba huyu hapa akasema kwamba I believe in 4G. Kwamba naamini katika maneno manne ambayo yanaanzia na G. Anasema kwamba ni God, go, growing and glowing. Unaona kwamba ni Mungu, malengo, kukua pamoja na au kung'ara, au sio?
Malengo, kupendeza, yani kung'aa.
Hii hapa anasema kwamba I'm working for that day when someone ask me what a car I drive, I respond which day. Unaona kwamba I'm working for that day, kwamba when someone ask me what a car I drive, I respond and I respond which day, kwamba napigania siku fulani hivi ambapo nitaulizwa na mtu, itafikia point nitakapoulizwa na mtu kwamba madam unaendesha gari gani bwana, akasema siku gani?
Kwa anapigania itafikia point siku gani, maanake atakuwa na magari mengi.
Atakuwa na magari mengi, unajua zile.
Yeah.
Mwingine hapa anasema kwamba dude who still respect you when he is mad is a man, kwamba a dude who still respect you when he is mad is a man, kwamba mtu yoyote ambaye au mwanaume ambaye anakuheshimu wewe pale ambapo anakuwa na hasira au anakuwa na ghadhabu, basi huyo ni mwanaume. Huyu hapa mwingine anasema kwamba I try to be a nice girl but sometimes my mouth doesn't cooperate. Anasema kwamba kila mara aga anajaribu kuwa binti mzuri, lakini naona mdomo wangu hautoi ushirikiano, au sio? Hizo ni jumbe ambazo GIGY Money ameweza kuziandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa akaja akaposti picha moja hivi, alafu akasema kwamba wacheni kuni DM, hamna dawa zaidi ya kwenda kwa Nay Mwili Sexy. Manake hapa naona anampromote mtu fulani.
Okay.
Alafu akasema kwamba okoa ndoa yako na mahusiano yako kwa muonekano wako. Muonekano ndo kila kitu. Unaona? Sasa anasema kwamba waende kwa huyu jamaa ambaye amemtagi hapo, alafu akasema kwamba huyu jamaa atakusaidia kuokoa ndoa yako kwa sababu ndoa yako ni inaokolewa na muonekano wako, au sio?
Na muonekano wako, ya.
Ya muonekano ndo wadada wengi wanaamini kwamba ukiwa na muonekano mzuri unaweza ukakaa kwenye ndoa, lakini sasa hivi mambo yamebadilika.
Muonekano mzuri sio muonekano sio kitu.
Sasa hivi akili.
Akili yako ndio inatufanya sisi tukupende, sisi wanaume.
Yeah. Kwa sasa naona hapa mtu wa kwanza akaja akamwambia kwamba mbona wewe hujaokoa mahusiano yako na Mojay, acha kupotosha watu we pimbi. Unaona kwamba kama wewe unawashauri watu waende kwa huyu jamaa, wewe mbona hujaokoa mahusiano yako wewe pamoja na Mojay?
Okay.
Hebu acha kupotosha watu. Sasa huyu Mojay ni maana yake ni yule mzazi mwenzake.
Mzazi mwenzie.
Unaona, na mzazi mwenzie bwana design kama si hivi hivi kabisa, kwa sababu GIGY Money ulimsikia hata juzi anasema kwamba jamani tuchague wanaume sasa wa kuzaa nao.
Yeah. Wanaume wa kuzaa nao.
Unajua zile. Sasa GIGY Money akaja akamjibu kwamba nilimwacha mimi na sijawahi achwa, afu sio type yangu tena, nimeshajifunza na kupata na kwamba na kupata nayopata, so usiumie sana, na hata angeniacha pia ni sawa tu. Akaweka vimoji fulani vya kucheka kwamba Mojay bwana si kwamba alimwacha GIGY Money, bali GIGY Money ndo alimwacha Mojay, na akasema kwamba yule alikuwa si type yangu na sasa hivi nishapata ninavyovipata.
Mwendo alimwacha. Kweli.
So anasema kwamba usiumie sana, na hata kama angeniacha ingekuwa fresh tu. Huyu hapa anasema kwamba nani kakudie mchizi wewe? Unaona, GIGY Money akaja akamwambia kwamba babako chizi mwenzangu kwamba babako chizi mwenzangu ndo kani DM.
Hatari.
Unaona, kuna mwingine hapa anasema kwamba jinsi mimi ninavyokukubali GIGY Money, natamani hata ungekuwa level zangu nitume barua ya maombi ya kuwa karibu na wewe, yani nakuamini kizuzu, yani nakuaminia kizuzu yani. Unaona, huyu hapa naona anampenda GIGY Money, lakini ndo hivyo anaona GIGY Money si level yake, au sio?
Okay. Sana. Yeah.
E bwana, na comment zingine nyingi ambazo zimeonekana kudondosha hapa hivi chini. Una maoni gani kuhusiana na kitu ambacho GIGY Money amekiongea? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2GETHER, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update mbalimbali ambazo sisi wakati tunapita nazo daily. Ciao.